Picha linaendelea.
Utengano huo wa kijamii unaleta kile kinachoitwa tawala za koo mbalimbali, Emirates. Yani kila jamii inajitawala kivyake, lakini kinachowaunganisha kwenye level ya utaifa ni dini. Wanapoishi watu lazima wawepo viongozi, hata kama sio rasmi kutoka serikalini. Na hawa ndio wenye kauli zaidi hata kwenye maamuzi magumu yanayohusu jamii moja na nyingine. Wanaishi milimani na barabara hakuna. Ndio maana episodi yetu ya nyuma tulikuambia vita ya Afghanistan ni vita ya vijijini na milima.
Initially, the terrorists may burrow deeper into caves and other entrenched hiding places. Our military action is also designed to clear the way for sustained, comprehensive, and relentless operations to drive them out and bring them to justice.
Ni kati ya milima hii ndo kuna ile Tora Bora Mountain ambapo msako wa kwanza wa chanzo cha kumkamata Osama bin Laden ulipigika hapa. Kama unafuatilia movie, kuna hizi mbili, 12 Strong ambayo inaelezea kikosi cha wauni 12 makomando wa Kimarekani waliotumwa Afghanistan baada ya tu ya shambulio la Septemba 11.
19 men attacked our country. The 12 of you will be the first ones to fight back.
Nyingine na maarufu tena ya kisa cha ukweli kabisa inaitwa Lone Survivor ambayo inaelezea kikosi kilichotumwa Afghanistan na wakakutana na kichapo cha Taliban.
This op is compromised.
Kilikuwa kikosi maalum kilichotumwa kumfanyizia Ahmed Shah ambaye alikuwa kiongozi wa umoja wa vikundi hivi, ambaye alihusishwa na mauaji ya wanajeshi wengi wa Marekani waliokuwa nchini humo. Kwenye hii movie ina sini inamuonyesha mzee mmoja kiongozi katika kabila lake alimuokoa mmoja wa makomando wa Marekani asichinjwe na hawa Taliban. Na kweli jamaa aliokolewa na yupo, na baada ya kupona akatoa hii story.
We're going to cut them loose and we're going home. Roger that, sir.
Wenzake walichezea shaba za Taliban kwenye haya mapigano. Hii movie inahusu operation hii ya kumkamata Ahmed Shah iliyoitwa Operation Red Wing. Kama umeicheki hii movie na nyingine za Afghanistan, utaona ni milima sehemu nyingi. So ugumu wa kuitawala Afghanistan kwa mgeni unaletwa na hii diversity ya kijamii mbali na ile ya kijiografia. Marekani na wengi waliovamia walishindwa. Kwa karne kadhaa jiografia yao iliwafanya waishi mbalimbali bila mawasiliano na wakapata namna ya kujitawala kidini, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo ndani ya Afghanistan hakuna ile feeling ya utaifa, ila jamii moja moja iliyo kwenye eneo moja. Ndio maana vita ikiibuka huibuka vikundi kibao, kila kimoja kikiwa na madai yake. So mataifa ya nje huchagua kikundi kimojawapo kwa kuwasikiliza sera zao na wanachotaka na of course maslahi yao. Hicho kikundi kinaweza kuwa kabila lolote ndani ya eneo linaloitwa Afghanistan. Na ndio picha halisi ya chimbuko la wale wahuni kwa jina la Mujahideen, ambao ni kati ya jamii fulani mbali milimani, ambao kutokana na utengano nilokuelezea wakaamua kuishi kwa sheria zao zikiwemo zile zinazopingana na serikali kuu. So nchi yote ikiona ina maslahi ama ikatokea watu wanaofanya biashara haramu za silaha wakipata nafasi ya kuuza silaha kwa vikundi hivi, basi ndo mzunguko ulivyo. Kifupi, kiongozi yoyote wa nchi ambaye makao makuu yapo mji wa Kabul anaongoza nchi kwa kutoa matamko, lakini hakuna guarantee kwamba yatafatwa endapo wakuu wa kaya hasa za mikoa ya mbali hawatataka jambo hilo. Hata nchi za Afrika zilikuwa hivi zamani. Kuna machifu kibao wamewahi kuwagomea viongozi wa nchi na kikaumana. South Africa wamepitia changamoto hii sometimes kwa sababu ya machifu kuwa na nguvu sana. Mfano, serikali inaweza kusema kuanzia sasa sera ya nchi ni watoto waende shule. Ukakuta wazee wa mikoa kama sita hivi wanasema nope, na huwezi kufanya chochote. Ukizingua kinanuka, kwa sababu hawajawahi kuwa na feeling ya utaifa ila kijamii zaidi. Sheria za serikali sometimes huonekana kama zinaingilia uhuru wa jamii fulani au imani yao. Staili hii ya uongozi ilikuwa enzi za Roman Empire. Kwenye taifa lenye mfumo huu wa maisha na utawala, ikitokea kikundi ama jamii moja ikamkaribisha mtu kama Osama bin Laden, ndipo shughuli inapokuwa pevu. Na ndicho kilichotokea 2001. Kati wa vita ya kumuondoa Urusi ilikuwa vita ya vikundi vikundi, na Osama bin Laden alichagua kikundi kimojawapo na karata yake akaitupa Mujahideen, na akawafadhili na kuishi nao na akawasaidia kumuondoa Mrusi. Kumbuka kulikuwa na vingine kibao na walisikia stori za Osama na walimjua, na wote walipigana kumuondoa mgeni Urusi na chini ya mwamvuli wa dini, na alipomaliza akarudi zake Saudi Arabia. So ndo maana alipotimuliwa kutoka Sudan ikasemekana kaenda Afghanistan.
Kwa hiyo alienda kwenye kijamii kamoja tu au kundi moja liliopo kwenye nchi yenye sura hiyo niliyokuelezea. So mabishano ya Taliban na Marekani ambao walitaka Marekani waonyeshe ushahidi kama kweli Osama alihusika na mashambulio ya Septemba 11. Yalikuwa mabishano ya kikundi ambacho kina nguvu upande fulani wa nchi dhidi ya taifa kubwa Marekani. Lakini haimaanishi ulikuwa msimamo wa vikundi ama jamii zote za wakati huo. Ndio maana wakati Rais Bush anatangaza vita hii alisema specific, Taliban tunakuja.
More than 2 weeks ago, I gave Taliban leaders a series of clear and specific demands. Close terrorist training camps, hand over leaders of the Al-Qaeda network, and return all foreign nationals, including American citizens unjustly detained in your country. None of these demands were met, and now the Taliban will pay a price.
Nadhani sasa umemwelewa, eh? So kuivamia Afghanistan ni ngumu kwa sababu hii. Inahitaji uwekezaji na nguvu kazi kubwa. Kusafirisha silaha, chakula na huduma za kivita kutoka eneo moja kwenda jingine ni shida. Na pia unapowapiga wana ndugu zao Pakistan ambao wanaweza kuweka kambi na kurudi vitani. Kusimamisha pesa za kufadhili michongo, biashara za vikundi hivyo na kadhalika ni ngumu. Na Pakistan pia hawana hiyo sense ya utaifa, so hata wanavyojiendesha ni kijamii zaidi na wana silaha za nyuklia.
PichaLinaanza sehemu ya tatu na sehemu ya mwisho, Taliban pamoja na Afghanistan. Kwa nini Afghanistan ni kisiki cha mpingo? Tayari umeshaona factors kadhaa ikiwemo factor ya kijiografia ambayo inazungumzwa na wengi, lakini pia tulitazama factor ya kijamii wanavyoishi wale jamaa, tukaona kwamba wapo mpakani mwa Pakistan pamoja na Afghanistan. Sehemu ya kwanza na ya pili utaweza kuipata ukienda kule kwenye akaunti yetu ya Audiomack, na unaweza kupata link kwa kupita kwenye akaunti yetu ya Instagram @madini.com, ukabonyeza link kwenye bio yetu. Dula Planet yupo tayari kabisa kwa ajili ya kutupitisha kwa lugha nyepesi sana.
Kuielewa Afghanistan na vita yake ilibidi tupite kwenye geography kidogo, lakini kuwaelewa Taliban inabidi turudi kwenye historia. Tuangalie nini kilitokea miaka 1970.
Afghanistan. War in the Hindu Kush. A war fought by the Soviet Union to prevent the spread of Islamic fundamentalism.
Kikundi cha wauni fulani waliibuka kama mbaruti. Mwanzoni alipiga picha za bichi na kuposti, watu wakajua atapita tu, amba hawezi kumfunika Ambalulu. Ghafla kiki ikaanza kuwa kubwa, klipu ikavuja na Mujahideen likaanza kuwa jina kubwa. Ukienda Audiomack kwenye episode za nyuma utasikia deep kuhusu mataifa mangapi ya Kiarabu yalifadhili hawa jamaa. Moja ya wafadhili wa Mujahideen ilikuwa serikali ya Marekani kupitia CIA. Vilikuwepo vikundi vingine. So miaka ya 90, 92, 93 ambao wengi tunaosikilizana na wengine ndo mlikuwa wageni wageni duniani. Yani watoto, nielewe. Wengine walikuwa katika umbo la mimba ama wengine ilikuwa bado hata hawajafikiriwa. Wenzetu kule kilikuwa kinanuka. Vikundi mbalimbali vya jamii ambao hawana ile sense ya utaifa, wakitaka kimoja hapo kichukue nchi pale makao makuu Kabul. Sometimes kuna watu huchanganya ama hawajui tofauti ya Mujahideen na Taliban, na sometimes wengine hudhani ni watu wale wale, au mwingine unaamua kuyaacha yalivyo tu. But story ni simple. Hawa jamaa ni vikundi viwili tofauti na walioanza kwa muda tofauti, ila somehow walijua kujimix. Tofauti yao ni hii. Mujahideen ni wale vijana waliopigana wakati vita inaanza kumuondoa Soviet ambao walichukua nchi. Ilikuwa 1983, Rais wa Marekani Ronald Reagan alikutana ikulu ya Marekani na kiongozi wa Mujahideen, na walikuwa washikaji baada ya kushinda vita ambayo Marekani ilikuwa inapambana na ukomunisti wa Urusi. So serikali iliyokuwepo ikasaidiwa na Urusi akang'olewa na Mujahideen wakashika madaraka. Enzi hizo ndo movie zikaanza kutoka Marekani. Unaikumbuka movie ya Rambo 3? Ilikuwa inspired na hii vita. Rambo anaonekana kama mwanajeshi wa Marekani aliyepigana na Wasovieti ndani ya Afghanistan, akashirikiana na wanakijiji wa huko. Kwenye movie message ama dhamira kuu ilikuwa Urusi ndo jambazi na Rambo ndiye mwokozi wa Afghanistan. Mujahideen walitungua ndege za Soviet nyingi wakati mwanzo hawakuwa na uwezo huo. Ilikuwa ghafla kwa kutumia makombora waliopewa na Marekani kupitia Pakistan. Soviet wakaona kimeumana na cha kufia nini? Baada ya miaka 10 ya kulinda serikali ya kikomunisti iliyokuwa madarakani, wakatangaza kuondoa majeshi yao ndani ya Afghanistan kama Marekani inavyofanya leo. Walipoondoka tu mwaka 1992, Rais Mohamed Najibullah Akatangaza kujiuzuru na akawekwa kifungo cha ndani ya ofisi za UN. So Mujahideen wakachukua makao makuu ya eneo lote ambalo ni mji mkuu wa Kabul na wakajitangazia uhuru. Baada ya hapo kilisainiwa kile kinachofahamika kama the Peshawar Accord, ambapo vikundi vyote vya kijamii vilisaini kuacha mapigano na utaratibu wa utawala utabaki ule ule wa kujitegemea, lakini sheria kuu itakuwa dini. So ni sawa kusema Afghanistan ni taifa moja kidini, lakini kijamii sio na hata kijiografia. Wakati Soviet wanaondoa majeshi yao kuwapisha Mujahideen miaka ya 90, ndani ya seminari za kidini kwenye baadhi ya maeneo kulikuwa na movement ya siri ya watu jamii ya Pashtun nilivyokuelezea mwanzoni. Wakafadhili shule na pesa zilitoka Saudi Arabia kwa sababu ni wadhehebu la Suni wenzao. Ahadi ya hii movement ya pati ya kimya kimya kama JMO na Ngwea ilikuwa kuondoa ushawishi wa Pakistani ndani ya jamii ya Pashtun. Hii movement ndo Taliban tunaoongelea leo. So wengi wanaotokea jamii ya Pashtun wanaishi mpakani na Pakistan. So wapo pande zote. Inakadiriwa 2 ya 3 ya Wapashtuni wanaishi Pakistan na kule Afghanistan ndio wengi. Wanakadiriwa ni nusu ya Afghanistan wote. Kwa hiyo walianza mdogo mdogo, na lengo jingine ikawa kusimamisha utawala wa sharia na kujisimamia wenyewe na kuhakikisha usalama wa watu wa maeneo hayo. Taratibu mafundisho yakaanza kuwaingia watu. Vijana wakaanza kujiunga na bando la Taliban, wakihama tozo la uzalendo kwa Mujahideen. Hadi inafika 1992, Soviet wakiwa wameondoka na Mujahideen wakiwa madarakani, Taliban walipata umaarufu ghafla wakitokea kusini magharibi mwa nchi. So ni vikundi viwili tofauti. Kutoka Septemba 1995, Taliban wakatangaza rasmi kukinukisha, wakateka mji mmoja unaitwa Herat, ambalo ni jimbo lipo mpakani na Iran. Mwaka mmoja baadaye, Taliban wakateka mji mkuu Kabul. Rais Burhanuddin Rabbani, ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa Mujahideen, akaambiwa kama Kalapina alivyomwambia Chidi Benz, asiyehusika na show
Oi, oi, oi. Ambaye husiki na show ashuke.
hivyo.
Picha linaendelea.
So mzee Rabbani wa Mujahideen stori yake ikaishi hapo, akawekwa lock up fulani wakazima bando, na hadi inafika hapa watu 50,000 walishapoteza maisha. Afghanistan inashikilia namba 1 kwenye nchi zenye matukio ya kigaidi duniani. Nigeria inashikilia nafasi ya 3 kwenye hiyo list. Hadi kufikia 1998, Taliban walikuwa wanashikilia 90% ya nchi nzima, na baadhi yao walijiunga kutoka Mujahideen baada ya kuona Taliban wanaupiga mwingi. Watu wengi waliwakubali mwanzoni kwa sababu ya kuwachoka Mujahideen ambao walishika nchi tu na kusaini makubaliano, lakini michongo mingine ilibaki vile vile, anayefaidi ni aliyoko makao makuu. Lakini Taliban walikuwa wanapita jimbo baada ya jimbo wakitangaza ukombozi, na kweli wakahakikisha usalama maeneo yote waliowashikilia. Watu wakaanza kuwaamini na wakawapa uungwaji mkono. Kumbuka wengi ni dhehebu la Sunni, so walianza kwa ufadhili wa Saudi Arabia na wakajikuta madarakani. Nchi tatu pekee zilizotambua serikali ya Taliban ilikuwa Saudi Arabia, United Arab Emirates na Pakistan. Kweli bana, maisha ndani ya Taliban yakaanza kudamsh. Maeneo waliyoyakalia, biashara zikaanza kufanyika kwa utulivu, vitendo vya uhalifu vikapungua, utulivu ukarejea, ulinzi ukawepo kila barabara, na watu wakaanza kufeel amani ya moyo. Lakini shida ikaanza siku zilivyosogea, sheria za Taliban walizoziita za dini zikaongezeka. Mfano, watoto wa kike chini ya miaka 10 hakuna kwenda shule, wanawake pia hakuna kwenda kufanya kazi isipokuwa ambao ni madaktari pekee. Baadaye wakaongeza hakuna kuangalia TV na wakaweka hadi staili ya kufuga ndevu, na hapa wakaanza kupoteza ushawishi. Ghafla wakabomoa sanamu moja ya Buddha lililokuwa makao makuu ya Kabul. Ghafla wakaanza kusumbua upande wa Pakistan. Kama nilivyokuambia, ni jamii moja ambao mipaka ya wakoloni iliwakata wakajikuta nchi mbili tofauti. So serikali ya Pakistani mara nyingi hukanusha na kujihusisha ama kuwasaidia Taliban, lakini vijana wengi wanaogundulika wamejiunga Taliban hufundishwa kwenye madrasa zilizopo Pakistan kwa sababu ya ule uchanganuo wa kijamii na jiografia niliyokuelezea. Licha ya kero zake zote, kimbembe cha Taliban kilipoumana ni mwaka 2001 lilipotokea tukio la kukumbukwa daima.
Following a massive explosion, the collisions shot burning debris over surrounding buildings and onto the streets below.
Ndege zilizotekwa na magaidi waliodaiwa ni Al-Qaeda zilishambulia sehemu kadhaa ndani ya Marekani, miji ya Marekani.
Wakati tukio hili linatokea, Osama bin Laden ambaye tulikuelezea episodi zilizopita alihusishwa na hili tukio, na Marekani walitaka utawala wa Taliban wakati huo wamkabidhi mtuhumiwa wao. Ndio pale Taliban wakauliza vielelezo na ushahidi, na ukumbuke haikuwa serikali inayotambulika duniani. So Bush hakutaka mjadala, akatangaza rasmi vita dhidi ya ugaidi na Taliban. Ndege za kivita zikaanza kudondosha maparachichi ya moto na kuweka kambi ndani ya Afghanistan. Na miaka michache mbele ukafanyika uchaguzi na kumweka madarakani rais wa serikali mpya. Fast forward miaka 20 mbele. Taliban wanarudi tena kwenye kiti chao. Wachambuzi wanahoji nini hasa Marekani ilikwenda kufanya Afghanistan? Rais aliyepita wa Marekani Donald Trump amemtaka Rais Joe Biden ajiuzulu kwa hili lililotokea, kuachia magaidi kushika nchi. Hofu iliyopo mtaani ni endapo Taliban watairudisha nchi kwenye zile sheria zao za kale. Mpaka sasa tamko lao ni wataheshimu haki za wanawake, lakini lazima nchi iendeshwe Kiislamu. Baadhi ya wachambuzi tulioongea nao wanaamini huenda Taliban ikalegeza kidogo, kwa sababu Taliban hii si ile.
Afghanistan chini ya Taliban, unahisi watalegeza kitu chochote tofauti na zamani?
Nadhani Taliban ya sasa na ile Taliban ya miaka ya 90 ni tofauti kidogo. Wameona jinsi nchi inapaswa kuendeshwa. Kutakuwa na ujio huo, sheria hizo baadhi zitarudi, lakini nadhani kwamba hatutorudi tena kule kwa miaka ya 90 kwamba wanawake hawawezi kuendesha magari, wanawake hawawezi kufunza katika shule. Nafasi za wanawake zitabinywa kidogo, lakini zitakuwa afadhali ikilinganishwa na miaka ya huko nyuma.
Swali ni what next? Taliban watatambulika rasmi kama serikali? Kisa cha pembeni ya hili sakata, kuna zaidi ya familia 2000 za Afghanistan ambao walikuwa loyal kwa majeshi ya USA wamepangwa kuhamishwa wakaishi Marekani, kwa sababu kama nilivyokuambia, kule wanaishi kijamii, so wanajuana, ni hatari kubaki. Hili ndo picha zima kwa ufupi juu ya kwa nini Afghanistan haitawaliki na doti nyingi kadhaa ambazo zimekupa ufunguo wa kinachoendelea. Hizi stories zinaungana sana. Ukienda Audiomack utaweza kusikiliza episodi zetu nyingi ili uweze kuunganisha dot dot fulani hivi, dot nyingi zaidi, si ndio? Tunakusaidia kukuletea mkusanyiko wa taarifa nyingi kuhusu jambo moja kwa lugha rahisi kabisa.